Yaani kuna watu ambao kila ambacho wanakuwaga wanazungumza ni kitu ambacho kiko always negative. Yaani mambo ambayo ni ya kupinga kila wakati. Watazamaji wote wa Tomaso Senior Show, nachukua fursa hii nikapate kuwashukuru nyote ambao mmekuwa mkinifuatilia kwenye program ambazo nimekuwa nikizifanya, mmekuwa mkicomment, mmekuwa mkilike, mmekuwa mkishare, mmekuwa mkinisupport kwa njia moja ama nyingine. Ningependa kushukuru sana kwa ajili yenu nyinyi wote. Kama hujaweza kusubscribe kwenye channel yangu, unaweza ukasubscribe na itaweza kuwa ni support ambayo nitaweza kuishukuru kwa sana. Nataka nikapate kukuletea program nyingine kwa sasa, na ningependa tukapate kuangalia mambo mengine ambayo huwa yanatendeka katika society. Na leo hii ningetaka tukapate ama ningependa tukapate kuangalia kitu kingine katika show yangu. Na leo nataka tukapate kuangalia kuhusu watu ambao unastahili kuwa avoid katika maisha yako, ama watu ambao unastahili kuepukana nao katika maisha yako ya kila siku. Kumbuka tulisema kwamba ukitaka kwenda mbali utahitaji watu katika maisha yako, na pia ukitaka kukosa kwenda mbali, ukitaka kuangamia, ukitaka kupotoka katika maisha yako, ukitaka ndoto zako zididimie na zikapate kufifia, pia kuna watu ambao itabidi ukapate kuepukana nao. Basi leo hii nataka nikapate kukuletea aina ya watu ambao unastahili kuepukana na wao, the kind of people that you are supposed to avoid if you want to get far in life. Ukitaka kufika mbali, kuna watu ambao itakulazimu ukapate kuepukana na wao. Aina ya kwanza ya watu ni watu ambao wanaitwa negative minded people, ama watu ambao kazi yao ni kukua kinyume, wanaongea vitu ambavyo viko negative. Yaani kuna watu ambao kila ambacho wanakuwaga wanazungumza ni kitu ambacho kiko always negative. Yaani mambo ambayo ni ya kupinga kila wakati. Ukiwaambia hivyo wanapinga, ukiwaambia vile wanapinga, they confess negativity always. Yaani kuna watu ambao kila ambacho wanakuwaga wanazungumza ni kitu ambacho kiko always negative. Yaani mambo ambayo ni ya kupinga kila wakati. Ukiwaambia hivyo wanapinga. Mtazamaji, I'm very sure umewahi kuona watu kama hao, they are always negative. Ukijaribu kusema kitu na watu ni kama wanangojanga tu point napata kukuwa reason, ama wanangojaga kitu kinasemekana hivi kisha wanaanza kukua against. Wanasema hapana, sio hivyo, hapana, tusiende hivyo, hapana, tusifanye vile. Inakuwa iko vile. Tabia moja ya watu ambao wako negative minded, bad words proceed from them. Bad words, yani maneno mabaya huwa yanatoka kutoka kwao. Yani kuna watu kazi yao ni kuongea mambo mabaya, wanaongea maneno mabaya kila wakati. Anytime they open their mouth to speak, only bad words huwa inatoka katika vinywa vyao, because they are not there to bless. Yani si watu wa kubariki, ni watu wa kulaani, ni watu wa kuongea kinyume na maisha ya wengine, ni watu wa kupinga maono ya wengine, ni watu wa kuua ndoto za wengine, ni watu wa kudemoralize watu. Yani wanakuta kwamba ni watu wa kuvunja wengine mioyo. Negative minded people. Pengine ni marafiki zako ama pengine ni mtu wako wa karibu. Unastahili kuepukana na huyo mtu. Ukijaribu kumwambia kitu anakuambia hapana, usifanye hivyo. Ukimwambia nataka nifanye hii aina ya biashara hii, anakuambia hii aina ya biashara hii haifanyi vizuri. Hii biashara si mzuri. Badilisha maono yako. Usifanye hii, enda njia nyingine. Mtazamaji, ukitazama video yangu ya mambo 5 ambayo unastahili kujua maishani, ni kueleza habari za ndugu fulani tulikuwa tukifanya naye kazi miaka kadhaa imepita. Nilipomwambia kwamba nitaka kwenda kufanya graphic design, akaniambia hapana Thomas, don't do graphic design. Siku hizi kila mtu anafanya graphic design na hiyo kazi haina pesa, hailipi. Sasa mimi sikumsikiliza. Ningepata kumsikiliza, ningesema yenyewe hapo umesema ukweli. Nimwambia yenyewe brother, you are very right. Lakini sikumsikiliza, nilisikiza maono yangu. Nikaenda college na nikasoma, nikafanya computer and computer graphic design na nikamaliza. Hiyo mambo nilikuwa nimesomea graphic ndiyo inanisaidia. Kama ningemsikiliza, ningekuwa nimeua maono yangu, ningekuwa nimeua ndoto yangu. So tumesema kwamba hawa watu they will demoralize and kill your dreams and visions. Unapokuwa na maono yako, unapokuwa na ndoto zako, watu kama hao utakapo share na wao yale maono yako, Utakapokuwa unashare nao ndoto zako, watakwambia hapana, usifanye hivyo, si vile, si vile. They will kill your dream. So negative minded people, don't tell them. Na watu kama hao unakuta kwamba ukiwaambia kwamba unataka kuoa au unataka kuolewa, watakwambia hapana, uchumi ni mbaya, usioe saa hizi, ungali mchanga, you are still young, don't marry now, wait, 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 subiri, subiri, subiri. And then ironically, ama kinaya ni kwamba unaweza kutoka kwamba wanakuambia usioe ama usikuwe na familia, nao wenyewe wako na familia zao, wako na watoto, wameanza kulea, wameanza kusomesha. Sasa wao wanakuambia usifanye vile. Wanakuambia kaa kaa kwanza, siku hizi watu hawaoi. Kuna watu wanaongea kinyume na maisha. Ukizungumza habari za ndoa, wanakuambia ndoa siku hizi hazidumu. Ndoa ni mbaya. Siku hizi ndoa ni kuvumilia, hakuna ndoa siku hizi. Wanakuambia there's nothing like marriage. Today's marriage don't work. Hakuna haja ya kuoleka. Hakuna haja ya kuoa. Pata mtoto mmoja, fungia hapo, songa na maisha, kula raha, raha jipe mwenyewe. Mambo ya kuolewa, mambo ya kuoa, achana nayo. So kama unashare nao maono yako ya kupata kuoa ama kuingia katika ndoa, they are going to kill that dream. They are going to kill you. They are going to demoralize you. Watakwambia hapana, usifanye hivyo. Don't do this. Don't do that. Kwambia nataka kununua shamba, watakwambia hapana, usinunue shamba saa hizi. Mashamba si mzuri. Nunua gari. Weka biashara, fungua biashara yako, weka. Yaani ukiwaambia kitu huwa wanapinga tu. Kwambia nataka niende nitafute kazi kule ng'ambo. Wanakuambia hapana, usiende ng'ambo. Siku hizi ukienda ng'ambo huko si kuzuri, utakufia kule. They always see negative in their minds. They always confess negatives in their mouths. Wanapofungua kinywa chao kupata kuzungumza, yale ambayo wanazungumza ni always negative, yani ni kinyume tu. Ukisema kitu wanakuambia hapana. Unakuta kwamba they have been somehow anointed to speak and to proceed negativity from their mouth. Don't be around these people. Negative minded people, you know them. Wengine ni wazazi wetu. Others are our relatives. Others are our colleagues at work. Others are our worship mates. Yaani unakuta kwamba ni wale ambao tunaenda na tunashiriki na wao kwenye sehemu za ibada, tuko na wao, but they always confess negative things. Nakwambia, sio hivyo, ni hivi. You try to tell them they not like that, they do like this. My viewer, don't entertain such people. Don't listen to them because they are going to kill your dream. Don't tell them your plans before they materialize. Yaani usiwaambie maono yako kabla maono yako hajapata kutimia. Subiri kwanza maono yako akapate kutimia, ama subiri kwanza kile ambacho ulikuwa unahitaji maishani mwako kikapate kutendeka, ndipo kwanza ukapate kushare na wao. Kabla hujapata kufanya ndoto zako, kabla ndoto yako haijatimia, usiwaambie na usiwaambie mtazamaji. Kuna watu na ukiwaambia jambo kama kabla lijatendeka, there are people if you share with them something before it happens, believe you me, that will be the end of it. Kuna watu ukiwaambia mambo yako kabla uyafanye, hautaweza kupata kuyafanya. There are people that will always kill your dreams. They are going to demoralize you. They are going to take your vision. They are going to kill you. Then unakuta kwamba inakuwa inafanyika vile. Kuna watu ukiwaambia mambo yako kabla hujapata kuyafanya, hayatafanyika. You know them. Ukiwaambia kitu kabla kijatimia, hautatimiza. Ukiwaambia unataka kwenda shule kuendeleza masomo yako kabla hujapata kutimiza, hautaenda. That will be the end of it. Ukiwaambia nataka uko na mpango fulani maishani mwako, before ule mpango wako ukapate kutimia, ama before ule mpango wako ukapate kutendeka, hautaweza kutendeka kwa sababu umewaambia. That kind of wako na roho ingine mbaya ya kupata kuangamiza maono ya watu. Dream killers. Because they'll start talking. Watapata kuzungumza maneno mabaya tena. Na ukitaka kusonga mbali maishani, avoid negative minded people. Ukitaka kufungua biashara, avoid watu ambao wako negative. Kuna kule kuwa negative kwa njia ambayo ni nzuri, you agree to disagree. Ama hata kama mnakuwa ni kama mnasemezana, kama ni jambo unataka kulitenda na kupatia advantages na disadvantages, inakuwa ni kind of discussion. So mnakuwa mnajadiliana, mnaelezeana uzuri na ubaya, advantages, disadvantages, mnauliza maswali hivyo, mna discuss kwa njia ambayo ni nzuri. Hiyo nayo inaeleweka. Lakini kuna ile ambayo mtu hataki kusikia chochote. Anytime you try to tell them something, they are always coming up with a way of being against that.
Yaani wako tu na njia yani ya kupinga tu, yani ya kukataa, ya kwenda kinyume na kile ambacho kimesemekana. Anytime you try to discuss something, they're always against that. Kwamba uchumi ni mbaya, uchumi ni mbovu, uchumi si mzuri. They're always negative. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunafanya kazi mahali na watu. So wale watu nikawa najaribu kuwa encourage. So walikuwa wakicomplain vile kazi iko ngumu, si kuzuri, bla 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 bla. Kajaribu kuambia kwamba hapa penye tuko kwa sasa tunasubiri tu maisha itakuja kuwa mzuri baadaye. Tuendelee tu kujikaza na kujikakamua tufanye kazi. Lakini baadaye Mungu atakuja kuingilia kati na maisha yatabadilika. Kuna mtu alikuwa pale akisema maisha gani ilikuwa mzuri? Haitawezekana. Haitakuwa mzuri, haiwezi kuwa mzuri kupita hapa. Kama haijawahi kuwa mzuri mpaka hapa penye tumefika, haitawahi kuwa mzuri. Hiyo ni attitude ya mtu. Kwa watu ukifanya nao kazi, mmepewa kazi ya kipimo. So nawaambia kwamba hii kazi tukijikaza itakuwa imeisha by a certain time, ama mmepewa timeline ya kazi kapate kutimika ama ya kazi kapate kufanyika. Inaweza kuwa ni kazi ya pale ofisini, inaweza kuwa ni kazi ya pale nyumbani, inaweza kuwa ni kazi ya maybe project fulani imepatiwa. So mko na ile timeline. Sasa ukiwa na watu ambao wanasema hii time ni kidogo, hii time itaisha kabla kazi ifanyike, they're negative. Na ukijaribu kuambia kwamba hapana, tujikaze, tujikakamue, hii kazi itaenda kuisha, tukwambia hapana, haiwezi kaisha, tuongezewe muda. Unakuta kwamba they have started to complain hata hadi ile kazi haijaanza kufanyika, hamjafika mbali, wanaanza kunungunika, wanasema hapana, sio hivyo, ni hivi, sio hivyo, hii kazi haiwezi kaisha, unaiona hii kazi venye iko hivi, hii timeline tumepewa ni kidogo, tuongezewe muda. Negative minded. Ukitaka kusonga mbali, avoid this kind of negative people. Avoid them kabisa, completely. So you can avoid this such kind of men ama such kind of women in your environment, hadi pale ambapo maono yako yatakuja kutimia. Being negative minded is a state of the mind. So ni vizuri kuambia kwamba wakapate kubadilisha mind yao ama status ya mind yao, mawazo yao wakapate kubadilisha. Watakapobadilisha mawazo yao na mtazamo wao wa mambo, hivyo hivyo wataanza confess positive things. You can avoid negative minded for a certain period of time. Then utakapokuwa firm, you can continue with the life. Kuna makampuni saizi kama wale waanzilishi wangesikiza negative minded people, kampuni hazingekuwa. Kampuni hazingekuwa. Hazingewahi fanyika. Wakati wa ile kesi ya ICC, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na yule ambaye alikuwa makamu wake ambaye sasa amekuwa rais wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ile kesi ya ICC ilikuwa ikiwaandama. Wale wapinzani wao wakawa wanasema kwa kwamba hamfai kuwania urais, mko na kesi kule. Watu wakawa wako negative minded kuhusu hawa jamaa, lakini hawa jamaa they were determined. Hawakusikiliza wapinzani wao wa kisiasa. They said this is what we want to focus on. This is what we want to do. We want to vie for this position in this nation. Hawakuwasikiliza na wakaenda wakaweza kuwania urais, na mwishowe kukawa na rais na makamu wa rais wale ambao walikuwa na kesi kule. Kama wangesikiliza hao wapinzani, waseme wenyewe tuko na kesi, wacha tuachane na hii nafasi tuachie wengine, sababu walikuwa wakiambiwa kwamba wapate kuachia wengine. Kama wangesikiliza, hawangekuwa marais hizi, hawangekuwa kwenye hiyo nafasi ambayo walipata kupata katika taifa la Kenya. So don't listen to negative minded people. Aina nyingine ya watu wa kuavoid ni the ever angry. Yaani kuna watu wanakuwaga na hasira kila wakati. Unastahili kuavoid kwa sababu anger is spiritual and it is contagious. So unakuta kwamba kuna watu wanakuwaga na hasira kila wakati. Watu wenye hasira nafaa ukaweze kuachana nao kabisa. Avoid them by all means. Waepuke kabisa watu wenye hasira, kwa sababu unakuta kwamba hasira inakuwa ni roho, na ni roho ambayo iko contagious. Yaani inaweza ukaambukiza mwingine, unaweza ukaambukiza mwingine ile hasira ambayo uko nayo. Yaani kuna watu wanakuwaga na hasira kila wakati. Wanakuwa wamenuna, ukijaribu kuwazungumza na wao wako na hasira. Hasira inapanda, wanachemka. So avoid them because this thing is contagious. Watakuja kupata kuambukiza. So unakuta kwamba inakuwa ni vile when good characters change, check the company someone has. Ama unakuta kwamba character inapobadilika ya mtu, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye ako polite, Ako silent, ako calm, ako cool. Then all of a sudden yule mtu akuja kubadilisha ama akuja kubadilika, tabia zake zibadilike mara moja. Alikuwa mtu ametulia, lakini unakuta kwamba ameanza kuwa mtu wa hasira hasira, mtu wa kuchemka chemka, kukasirika ovyo ovyo kila wakati. Na hakukuwa hivyo, hazikuwa tabia zake. Huyu mtu hata usiende mbali, angalia kampani yake, angalia wale marafiki ambao wamemsurround, wale watu ambao wako karibu na yeye, ukiangalia utakuta kwamba wengi wao ni watu ambao ni watu wa hasira. So unakuta kwamba kuna tabia zingine mtu hakuzaliwa nazo, hakukua hivyo, alijifunza kutoka kwa wengine. Na hakuna kitu kibaya kama kujifunza hasira kutoka kwa watu wengine. Unaweza ukaambukiza mtu hasira. So kama uko around na watu kama hawa, be careful because they are going to put this kind of character in you, ama wanaenda kuambukiza hii roho hii ya hasira hii. Hii hasira hii itaenda kukuingia. Na wewe pia utaanza kubehave kama wao. Uko unakasirika kama wao. Uko unachemka kama wao. Uko unachangamka kama wao. So change. Change your environment and avoid the ever angry. Yani hasira kila wakati. Naona marafiki zako. Tambua ya kwamba do not be deceived because bad company corrupts good morals. Pia mzungu alisema kwamba birds of the same feather flock together. Don't stay in that toxic environment of the angry. Kategori ya tatu ya watu ambao unastahili kuavoid ama watu ambao unastahili kuepukana na wao ni the unlucky ones, ama watu ambao hawanaga bahati. Unaposoma kitabu cha 48 Laws of Power, wale ambao wamepata kusoma wamekutana na hii hoja, kuna point iko pale inasema kwamba identify the unlucky ones, then avoid them at all costs, by all means, then stay away from them. Na pia nakwambia kwamba kama kuna circle yako ama wale ambao wamekusurround, you have the unlucky ones, run away from them. Kuna watu hawanaga bahati maishani mwao, hawanaga bahati. Tunaambiwa kwamba the house of the king prospered because of Joseph. Yaani kule ambako Yusufu alienda, wale ambao ni wasomaji wa Biblia, pale kule ambako Yusufu alienda na kile ambacho alikuwa kikifanya kilikuwa kinafanikiwa kwa sababu yake. Yaani kuna watu ukikuwa nao maishani mwako, anything you do, as long as you are around them, you will just succeed. Wewe utafanikiwa tu, njia zitakuwa zinafunguka tu, utakuwa unapenya tu. Kama ni biashara itakuwa inafanya vizuri as long as they are there. Lakini kuna wengine hata kama mambo ilikuwa inaenda kuendelea vizuri, kinaanza kukutafuna proper, vitu zinaanza kusambaratika. Kama ulikuwa umeweka biashara, then this kind of people come in there. Mambo inaenda segemnege, mambo inaanza kudidimia na kufifia, inaanza kuharibika. Kama ulikuwa unafanya kazi mzuri, kuna watu pia unaweza kuwa nao na uchumba. Before mwanzani mlikuwa mnafanya vizuri, then mnapoanzana hivi, unafutwa kazi, mambo yanaanza kufanyika, kunaenda vile, kunaenda vile. Some will not agree, some will agree to what I'm saying. Wengine watasema kwamba that is being superstitious. It is not being superstitious, it is something that is there. Ni mambo ambayo yapo, ama ni kitu ambacho kipo. There are kind of people wanakuwa ni kama wamebeba mafanikio fulani. Unapogundua watu kama na hawa watu wa mafanikio, stay with them, kaa na wao karibu sana, walete karibu na wewe, stay with them. That is the secret that the rich have. Nikuulize, ni matajiri wangapi mwajua? How many millionaires do you know? You see, tumesema kwamba birds of the same feather flock together. Yaani kutoka kwamba matajiri wanaoana kwa matajiri, marafiki zao ni matajiri. Yaani kuna ile circle yao ile. Then inakuwa ni ngumu kukubali an outsider kuingia katika ile circle yao ile. They know why. They know why. Luck brings luck. Yaani bahati njema inavutanga bahati njema. Inakuja inashikana na bahati njema. Inakuwa ni hivyo sasa. Unaposikia business partners, Wale ma CEOs wa makampuni wanapatana kwenye mikutano. The CEOs yani wanapatana tu. Yaani wanapatana pale, they exchange their contacts, they enlarge their circles, their inner circles, wanapatana.
Because ni watu ambao wako na zile bahati wenye nyota yao, nyota inang'aa sana. Lakini kuna wale ukipatana wao hivi, mambo yanaanza kuendea segemnege. Mambo yanaanza kuendea vibaya. Mambo yanaanza kuendea vile ambavyo haistahili ama vile ambavyo haifai. Identify them and run away. Avoid them by all means. Avoid them. Just pitia mbali tu, salamu basi, mambo inaisha. Mkijaribu kukaribia, msikaribiane, just avoid them. So avoid the unlucky ones. Ensure you have identified them. So ni vizuri kama utapata ku identify ama utapata kutambua the unlucky ones, wale ambao wanaga bahati. Then don't embark on a serious mission with them if you want to succeed. Yaani kuna watu ukitaka mafanikio usikae na wao. Ukitaka ufanikiwe, just stay away from such kind of people, the unlucky ones, wale ambao wanaga bahati. Ukitaka mafanikio, sogea tu mbali, then ukuje utafanikiwa. But as long as mtakuwa mmeshikana hivi, mmeshikana, you are partners, you are friends, you not succeed. The fourth kind of people that we're supposed to avoid ni those who can't admit their mistakes. Yaani kuna watu hawezi kubali makosa yao. Mtu amefanya makosa lakini they will never agree. Hawatawahi kubali ya kwamba amekosea. They will never agree. Avoid them. They will always make you feel like everything is your fault. Sababu hawatakubali makosa yao, watakufanya uone ya kwamba makosa ni yako. Wamekosea, yes, wamefanya makosa ndio. They will not admit. Hawataikubali ya kwamba wamekosea. They will never agree to this. They will never, they will never, they will never, they will never agree to themselves. Mtu ameona amekosa, atasema kwamba hajakosa. Then atasababisha ama ataanza kufanya uone ya kwamba, ataweza kukufanya uone ya kwamba wewe ndiwe mwenye makosa na makosa si yako. Don't agree with them. They cannot agree, they cannot accept they have wronged. Makosa hufanyika ndio, but they will not agree to their mistakes. They will just end up pushing you like being the one that has done the mistake or the one that is at fault. Tumefikia mwisho wa aina ya watu ambao unaweza ukaavoid katika maisha yako ama watu wa kuweza kuavoid. Nimekupatia categories 4 ya watu wa kuweza kuavoid maishani mwako ukitaka kwenda mbali. Kama kuna ile sijasema, niandikie hapo kwenye comment section. Tujaribu kusaidiana ili kwamba tukapate kusonga mbele. Thank you for watching. See you in another program. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Kama hujaweza kusubscribe, subscribe, like, comment and share. Thank you.